Mtukufu Jaji, naomba mahakama yako inipunguzie adhabu, kwa sababu mimi nategemewa na baba yangu pamoja na babu yangu, na familia yetu sisi ni maskini sana, na mimi ndo sehemu ya tegemezi. Kupitia kosa hili nimejifunza na naahidi kuwa kijana mwema huko mtaani. Naomba nisaidie.
Mahakama baada ya kusikiliza ushahidi upande wa jamhuri pamoja na ushahidi upande wa utetezi imejiridhisha kuwa mshtakiwa Nasoro Kikala Kobisi almaarufu Cholo ndiye aliyesababisha kifo cha marehemu.
Toba!
Mtoe mama yule, mtoe nje, mtoe nje.
Mheshimiwa atajikaza basi.
Dada, jikaze tusikilize.
Swala kubwa ambalo mahakama imelazimika kulitafakari ni uwepo wa mazingira ya tukio hili na inaonyesha uwepo wa mauaji kama inavyotakiwa chini ya kifungu cha 200 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 2002 ili kosa liwe limehesabiwa kuwa la mauaji. Mahakama imepitia ushahidi wote uliowasilishwa na kwa mamlaka niliyopewa kisheria, mahakama hii inakuhukumu kifungo cha miaka 5 jela
Cholo.
pamoja na faini ya shilingi milioni 1. Endapo utashindwa kulipa faini hiyo, utatumikia kifungo cha ziada cha miezi 12. Hiyo ndio hukumu ya mahakama.
Baba.
Mtukufu jaji, mbona hukumu yenyewe ndogo kiasi hicho eh? Hapa kuna hujuma imetembea hapa.
Hebu msogeze hapa. Msogeze.
Baba. Baba.